Haya bwana, una chochote cha kuwadai Simba Sports Club mara baada ya sare ya leo? Tupe mtazamo. Sasa tunafahamu matokeo yamekuwa bubu, sare ya goli 1-1 ambayo ameipata imewaacha mashabiki wengi sana wa Simba vichwa chini, na ni namna hiyo ambapo wamempa nafasi kubwa sana mpinzani wao mkubwa ambaye ni Young Africans kuweza kuchukua ubingwa wa ligi ya soka Tanzania bara mara ya pili mfululizo. Je, wataifikia ile rekodi yao ya kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo? Jambo ambalo pia linawatia wasiwasi kwa sababu kwa ubora wa hivi sasa Young Africans si mchezo. Sare ya goli 1-1, yeah, tunafahamu kwamba NAMUNGO wameweza kuwakazia Simba Sports Club. Jean Baleke dakika 27 na dakika ya 39 Hassan Kabunda kiweza kusawazisha goli hili, na by then msimu so far NAMUNGO yeye yuko nafasi ya 6 mpaka hivi sasa na alama zake 36. So far mambo yako hivyo, na alikuwa amepoteza michezo mitatu kwenye michezo mitano akaweza kushinda miwili. Simba amepoteza miwili dhidi ya Raja na Wydad, lakini mitatu yote ameweza kushinda ni hapa nyumbani ambapo alicheza na NAMUNGO, akacheza na Wydad pia akampiga Yanga akampiga. Kwa hivyo leo amekwenda sare, na head to head ilikuwa ni Simba Sports Club ndiye alikuwa ameshinda mara nyingi zaidi, lakini asilimia zilikuwa kubwa pia kwa Simba Sports Club. Sasa Oscar anasemaje bwana? Huyu ni mchambuzi wa soka lakini tunafahamu, anasema Simba siwadai wanangu, tusipoasha moto kama South Africa sisi ni wa kawaida sana, anasema Oscar. Huyu ni mchambuzi wa soka bwana, ameweza kuweka maneno hapo kuhusiana na kamsemo fulani hivi ambapo kanatembea sana hivi sasa baada ya Simba Sports Club kuweza kutoka sare, I mean kuweza kuondoshwa kwenye michuano ya Afrika. Huu msemo ni miongoni mwa misemo ambayo ilikuwa inazunguka sana kwa wachambuzi mbalimbali. Na Oscar hapa anasema kwamba hawadai Simba. Mambo yako hivyo. Wewe unawadai ukiwa wapi, ama unafurahia ushindi wa Yanga Africans? Na kwa sababu wana nafasi kubwa sana kuweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania NBC. Hawa ni Yanga.